Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Na kwa uwezo wa Allah unapoa biidhnillahi alkarim. Sawa sawa jamani. Sio maskhara wala sio utani. Tulikuwa Mbande tukaja hapa sokoni. Kawaida tu tunapita mtaani mpaka tumefika hapa. Sawa sawa jamani. Na haya majambo tunayafanya si kwa pesa. Sema ehe, kutoka hapo sasa maana watu kwenye pesa tu, vurugu zote mwisho jamani 2000 mbili, au sivyo? Bali sisi ndio tutakupa wewe maji ya dua inaitwa Mau Shifa. Hayo maji tutakupa bure, wala hatutampa mtu pesa. Lakini sisi kila kijiwe tukiona maji tunawapa watu hawa watatu, sijui atakuwa nani katika hapa. Sawa sawa jamani, tusiwapotezee muda. Nani anahisi tumbo sasa hivi linamuuma?
Mimi hapa.
Wewe shekhe. Mwingine nani kichwa kinamuuma? Wewe nini? Sasa hivi linauma. Mwingine nani kichwa kinamuuma? Twende maradhi tofauti tofauti. Na makusudio kuja sehemu kama hizi, jambo la kwanza watu wanasema au huyu anawapanga. Nikikuwa nafanyia ofisini wanasema wanapangana pangana pale, huyu anajifanya kapona. Shekhe wanifahamu? Shekhe unanifahamu? Nikikusudia kunifahamu sio kimtandao, yani tushai kuonana hivi uso kwa macho. Hapa je?
Nakufahamu kwenye mtandao tu.
Kwenye mtandao tu eh? Mashaallah. Sasa shekhe huyu ili tumbo sasa umesema linauma.
Linauma na kichwa
Na kichwa kinauma sasa hivi. Insha Allah taala hichi kichwa kitapoa sasa hivi biidhnillahi alkarim. Unaitwa nani?
Hata Zuberi.
Kwanza hamjatufahamisha hapa panaitwa wapi hapa?
Kisewe hapo.
Kisewe. Kisewe stendi, mashallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuko hapa Kisewe stendi na wana Kisewe kama mnavyowaona wametupokea kwa mapenzi alhamdulillah. Na sisi hatuzingatii dini, kabila wala rangi. Hata kama ewe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Budha, uwe mtu unayeabudia dini yoyote, sisi tukikukuta tunakusomea maneno ya Mungu na unapoa insha Allah taala. Hichi kichwa sasa kitapoa kwa uwezo wa Allah, sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu akbar. Sheikh, naomba nikuulize, kichwa bado kinauma?
Hapana.
Kweli?
Hapana.
Unajua watu wanachocheka, watu wanasema ah, huyu msanii
Nastaajabu.
katokea, watu wanasema huyu msanii katokea nchi gani? Sasa hii anatupeleka mjini kweli kweli. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwa wale kwa upande wa Uislamu, nikitoa kauli hii mtakuwa tayari mshajua nazungumza nini. Kwa upande wa Waislamu, mimi natoa neno moja, nasema hivi: wallahi wabillahi watallahi, kama nafanya mazingaombwe, kama nafanya uchawi, kama nimempanga mtu yoyote hapa, Allah subhanahu wa ta'ala niangamize. Nyi Waislamu mshajua kwa kiapo hichi ni kizito sana, mshajua namna nilivyo hapa. Kama kweli natumia hii ni miujiza ya Qur'ani na natumia maneno ya Mungu, basi Allah nisimamie iwe ni sababu ya kwenda peponi. Shekhe, nakuuliza tena, kichwa bado kinauma kabisa? Haya, tumbo je?
Tumbo linavuruga.
Bado linavuruga. Bismillah, Allahu akbar. Haya, tuliulize na hilo tumbo bado linaendelea kuvuruga?
Sasa nisubirie muda kwanza. Subirie muda.
Subiria muda kidogo. Hebu subiri huo muda alafu utuambie hilo tumbo bado kama linauma. Shekhe, ulisema unasibiwa na nini? Tumbo. Njoo shekhe. Njoo. Njoo shekhe. Haya, unajua mambo haya unaweza kuona kama maskhara, tukishaondoka ah, kumbe ilikuwa kweli. Sawa sawa. Shekhe, unaitwa nani umesema?
Ramadhani.
Unaitwa Ramadhani. Mashaallah. Bwana Ramadhani, tumbo sasa hivi linauma. Si ndio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili tumbo ataliponyesha, litapoa sasa hivi. Sawa sawa jamani. Ndugu yangu mtazamaji, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wala sio ubabaishaji wala sio usanii. Hadha kalamullah, haya ni maneno ya Allah. Mimi nina kituo cha tiba kipo pale wapi, kwa Magimba. Ukisikia kituo cha Ummu Shifa, Ummu Shifa, sawa sawa, kipo pale, tunafanya masala ya tiba mbalimbali. Ila tunatoka siku moja mara nyingine tuwapita mtaani, tunawafahamisha watu sisi tunafanya kitu gani. Sawa sawa jamani. Na tukipita hatumchaji mtu pesa, ni bure. Tumefahamiana vizuri? Haya, shekhe, tunalisomea maneno ya Mungu na litapoa hili tumbo. Au wewe nikupe maji?
Hapo vyote.
Shehe, naomba hayo maji shekhe. Haya, hem kunywa haya maji kidogo. Haya mengine paka kwenye tumbo lako. Bwana Ramadhani, naomba nikuulize, lile tumbo bado linatibua?
Bado kidogo.
Haijaisha kabisa.
Bado kidogo.
Hem, tema kwanza bigija. Haya, mtu ambie bado linauma?
Linapoa poa kidogo.
Linapoa poa linashuka, sio? Sawa. Hebu ongeza tena haya maji.
Majibu yanakuja kesho sana.
Yanakuja majibu lakini sasa ila yanakuja. Si ndio? Halijaisha kabisa moja kwa moja.
Ndio linakatakata.
Ndio linakatakata linakwenda. Inshallah taala kwa uwezo wa Allah litaisha lote, utakuwa uko vizuri. Hemkaa pale tusubirie dakika moja alafu tukuulize tena. Je, mwingine yule nani kichwa nani? Meno. Mzee wangu nikuulize kidogo hapa. Tumbo vipi?
Bwana. Yaani ipo kati kwa kati.
Lipo kati kwa kati. Yaani
niongeze maji.
Wewe unataka maji tu.
Ana sukari yale.
Huyu ana sukari ya maji.
Sukari. Maana sijui maharage ni
Hebu kunywa kidogo. Na haya paka kidogo kwenye tumbo lako shehe. Mwingine nani ilikuwa? Wewe shehe nini?
Yaani kuna meno kutafunia siwezi.
Uwezi. Njoo shehe.
Lakini si alipata ajali huyu jamani.
Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Hem, tafuna hivi meno yako, fanya hivi.
Labda nipate nyama hapa kidogo sheni testi vizuri. Nitaenda kununua mimi mwenyewe kwa pesa yangu.
Sikiliza. Meno hapa ilikuwa inauma kabla.
Kabla nikitafuna yenyewe kwa yenyewe nikitafuna hivi yalikuwa yaumi, ila kama hivi nikiwa natafuna masalani hindi.
Ndio inakuwa unasikia maumivu. Shehe, chukua haya maji.
Naam.
Utakuwa unasukutua. Sawa sawa, Lakini usiteme we meza.
Naam.
Mengine paka nje. Sawa?
Naam.
Ilo tumbo litapoa moja kwa moja.
Meno sio tumbo shehe.
Naona changanya hilo, hayo meno yatapoa moja kwa moja. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, haya mambo sio maigizo. Shehe, hayana siku haya maji.
Hata kwa
Haya maji hayana siku, hayana masharti wala hayana chochote. Ila usharti wake usiyatie kwenye najisi au kwenye uchafu. Sawa ndugu yangu? Tupate mtu mwingine wa macho. Aidha aoni mbali au yanamuwasha au yanamuuma macho hayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo yatapoa hayo macho. Sawa sawa jamani. Hii sio aibu ndugu zanguni. Alafu nikwambieni kitu, watu huona kama maskhara, lakini haya sio maskhara. Mshanifahamu, ni jambo la kweli, unapoa sasa hivi.
Mimi naumwa tumbo kweli kweli.
Tumbo. Jicho lifanyaje?
Mimi sijui nimeingia nini, naona tangu asubuhi
Hebu njoo hapa sasa, tueleze. Jicho limefanyaje?
Limeingia kitu.
Limeingia kitu. Linasumbua toka asubuhi. Haya. Linauma, linafanyaje na maana?
Yaani kama kuna kitu kinanisumbua.
Kama kinakusumbua hivi. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Hebu tuambie shekhe kile kitu. Hebu fumba fumba na kufumbua, fumba na kufumbua, kile kitu bado kipo? Bado kipo. Hebu peleka kulia na kushoto.
Kipo.
Bado kipo. Yale maji yapo wapi? Leta hayo maji shekhe. Kitaisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakuwa uko vizuri shekhe. Sawa?
Naenda kujiona kwa kumbe naonekana.
Haya, angalia juu. Haya, fumba hivi vizuri. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Haya, hebu peleka kulia na kushoto shekhe. Ni kama kitu kimenasa au kama kitu cha tembea?
Kama kimenasa.
Kama kimenasa hivi. Kimeingia toka asubuhi.
Yeah, nilikuwa nafanya usafi.
Ulikuwa unafanya usafi. Kitaisha shekhe. Biidhnillahi alkarim. Angalia tena juu shekhe. Haya. Shehe wangu anaomba unishikie kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfa 'abdika al'ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu niambie Sheikh.
Hakipo. Bado kipo. Hemka hapa kwenye benchi. Tulia hapa. Mpe nafasi akae.
Wewe si hujatibiwa hapo, nyanyuka basi.
Haya, huyu wa jicho sawa sawa jamani. Tulia tu shekhe, biidhnillahi litaisha. Nimekupa maji.
Haya maji shehe.
Shehe, nimekufanyia dua? Sijakufanyia. Al-akhi, naomba nikuulize tumbo vipi?
Tumbo che.
Imetulia. Kichwa?
Kichwa kishapona.
Sasa haya maji inabidi wewe ugawanye wewe na huyu mheshimiwa hapa. Mtagawana vipi?
Kwa maji ya kwa baba.
Hata chupa ya kawaida shekhe. Cha kufanya mpunguzane, nusu mpe huyu bwana, nusu utabidi uendelee kutumia. Sawa shekhe? Jamani, tuombe tena mtu wa mwisho, labda kifua cha muuma, sisi tuende zetu inshallah.
Kifua mimi nakoa.
Sio kuna koa. Sasa kawaida.
Kawaida tusema.
Okay, sasa maji machache sasa. Shekhe haya haya, wa alaikum salamu. Karibu mzee wangu. Karibu sana. Sisi bwana tuna mau shifa mzee wangu. Maji haya yanasaidia kama macho hayaoni mbali, kama kifua cha uma, kama tumbo la uma, kama kichwa kinauma. Pia sisi tutakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu, kama kichwa kinauma utapoa. Na sisi huwa twafanya tiba, tupo pale Chamanzi kwa Magimba. Tuna kituo kinaitwa Ummu Shifa. Tunafanya masala ya tiba pale. Sasa huwa siku nyingine tunatoka siku moja tuwapita mtaani free. Tunawatibia waja wa Mwenyezi Mungu bila kuangalia rangi zao, kabila lao na wala dini yao. Yoyote anayekuja mbele twamsomea maneno ya Mungu, tunampa na maushifa, anapoa. Yule mwenye kupata fursa ya kuja kituoni kwetu anakuja. Yule mwenye kutaka tumfanyie hapa twamfanyia. Kama al-akhi hapa alikuwa asumbuliwa na tumbo, mwingine nani? Shekhe hapa alikuwa anasibiwa na tumbo. Nini?
Mimi nasumbuliwa sana. Sasa sijui kama utanitibu, labda uje kutibu hapa.
Sasa mzee, ngoja nikupe namba. Namba ya simu chukua hii hapa mzee wangu. Ukipata fursa njoo ofisini au ngoja nikutajie. Kama simu leo nikutajie. Njoo, ilo jambo shekhe litaisha, alichukui ndani ya siku mbili biidhnillahil karim. 0625 57 52 72. Na hata humo kwenye simu yako smart ukiandika Maalim Shabani utanikuta kwenye YouTube majambo ninayoyafanya. Na kuna kipindi nakuaga pale African TV, kuna kipindi nakuaga nacho siku ya Jumanne, daktari wako nakuaga na kipindi nafanyaga pia pale African TV Ilala. Unaweza kama ni mpenzi wa kuangalia TV unaweza ukaingia huko ukaona majambo ambayo tunayoyafanya. Ehe. Ndugu zangu, sisi tunawashukuruni kwanza. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Allah awahifadhi na majambo yenu. Awaondoshee mitihani mbalimbali. Kama riziki zimefunga zifunguke. Wale wenye bodaboda za mkopo au za mkataba, Mungu ajalie mmalize mpate za kwenu.
Amen.
Na wale ambao wanafanya biashara ijalie Mungu biashara zitoke. Allah awajalie mpate masikizano mazuri katika nyumba. Mwenyezi Mungu awatie kila aina ya neema. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.